This is special for you.
Sema kwamba nilitamani kujua kwamba ni kitu gani ambacho marehemu Kanumba alikuwa anahitaji kutoka kwangu, ndiposa akaweza kunieleza kwamba aliweza kujiunga na chama cha Freemason mwaka wa 2008, yani mwezi wa 11, ambapo baada ya kujiunga pale walimpa masharti, wakamwambia kwamba asije akaoa.
Ndio.
Dada Rose pia jana nikaelezea kwamba alipopewa hayo masharti aliishi nayo, lakini huwezi kuamini, kitu cha kwanza ambacho pia nitaweza kuzungumzia siku ya leo kwa kwenye chama.
Na wanakufuata hivi kama mtu ama
No. Lazima uwe pale, lazima uwe, yani kuna siku zao za kusali Jumatatu na Ijumaa, wao wanasali kuanzia saa 3 usiku. Kwa hiyo sasa marehemu Kanumba akanieleza kwamba alipoitwa pale akaambiwa kwamba amepewa siku chache, yani siku 14 aweze kuwa amemtoa mama yake kafara. Lakini kabla ya hapo akanieleza kwamba kabla hawajamuita walimueleza kwamba ili aamini kwamba wanahitaji kafara ya mama yake, wakamwambia kwamba hiyo filamu aliyoitoa wataipatia kipaumbele ndani ya Afrika nzima.
Ndio.
Akaniambia kwamba huwezi kuamini, filamu yangu hiyo ya Devil's Kingdom kweli ilipewa kipaumbele na ilichaguliwa filamu bora ndani ya Afrika, na huwezi kuamini. Akaniambia kwamba saizi tunapoongea na wewe, wiki jana mimi nimetoka Ghana kwenye tamasha la filamu yangu, na filamu yangu ndio imeonyeshwa pale. Mazungumzo yake Kanumba alivyokuwa anakiri kwangu. Basi baada ya pale marehemu Kanumba aliweza kunieleza kwamba akatoka pale alipomaliza tamasha, wakamwambia kwamba wamempa siku 14. Zile siku 14 ndiposa akawa ameamua kunifuata ili niweze kumsaidia kwamba anawezaje kujitoa kwenye kile chama. Huwezi kuamini dada Rose, Kanumba ilikuwa inasema kwamba simu bize, simu bize. Huwezi kuamini dada Rose, siku hiyo ya Ijumaa kuamkia Jumamosi, mimi usiku nikakosa amani.
Ndio.
Nikamuuliza mke wangu, naelewa kila kitu, kwa sababu wakati naenda kuonana marehemu Kanumba, mke wangu nilikuwa namuaga. Naenda sasa kuonana na Kanumba, nimeongea 1 2 3 mpaka tunaongea kwenye simu, mke wangu anajua kila kitu. Pale pale mke wangu akaniambia nisikilize, ni kwamba kiukweli ni kwamba kaka Kanumba, marehemu Kanumba, alikiri mwenyewe na kinywa chake kwamba alijiunga na Freemason mwaka 2008. Wanakuhifadhi katika maghala yao maalum mpaka siku ambayo uliopangiwa na Mwenyezi Mungu yako ya kufa, ndio siku utatoweka. Kwa hiyo ningetaka nikueleze kwamba wewe unayenisikiliza, Kanumba kurudi hawezi kurudi kwa sababu mtandao unaomshikilia ni mtandao mkubwa. Hatusemi kwamba ni mtandao unamshinda Mungu, hapana, hawezi kumshinda Mungu, lakini ulishapewa nafasi kwamba utamiliki miaka 1000. Kwa hiyo kuhusu familia ya Kanumba, sijui kumfuatilia kurudi, haiwezi kurudi. Na kwa upande wa watu, jinsi mtu anauliza kwamba kule kaburini ni nani ambaye kazikwa, Freemason kama Freemason, mimi wakati nilipokuwa mwanachama pale, nataka niseme kwamba wale huwa wanaweka kitu kama kiini macho, na ningetaka watu waweze kuelewa kwamba mwili wa mwanachama wa Freemason hauruhusiwi kuagwa na watu wengi, na ndio maana watu wengi hawakuweza kuelewa, wakawa wanajiuliza maswali eti kwa nini mwili wa Kanumba haukuweza kuagwa? Watu walijiandaa kuaga mwili wa Kanumba, kwa nini haukuagwa? Nataka niwape thibitisho kwamba mwili wa mwanachama wa Freemason hauagwi na watu wengi. Ndio maana watu walipojiandaa kuja kuaga, kukatokea lolote lile lililotokea pale, mwili ukapelekwa moja kwa moja kaburini. Wanaoaga mwili ni watu wachache tu. Kwa nini? Wanajua Freemason wanajua kwamba watu wana macho tofauti. Kuna mtu ambaye ameokoka kikamilifu na kuna watu wengine ambao wako katika hali ya kiuchawi. Kwa hiyo wanajua kwamba mkienda katika pale kuaga, wengine wataangalia katika jeneza, wanaweza kuta jeneza liko wazi, mwingine anaweza kuta kwamba jeneza lina joka, mwingine anaweza kuona jeneza lina gogo, mambo kama yale. Ndio maana hawaruhusu
Kwa hiyo hata hii mitikisiko iliyotokea katika wakati wa maziko ya Kanumba na kwa sababu wamesababisha wao.
ile, wanasababisha wao. Na hili ninazungumza nikijiamini kwa sababu mimi nimekuwa mwanachama wa Freemason, ninaelewa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na hicho kitengo ambacho nilichokuwa nimepewa. Ndio maana nikasema kwamba kama ni kumrudisha Kanumba, ningeweza kumrudisha Kanumba kuwa hai,